Mpenzi mtazamaji wa Mbando Online TV. Karibu tena katika chaneli yetu ya Mbando Online TV. Kama huja subscribe, ni vyema ukasubscribe. Chini ya video yako kuna maneno mekundu yanasomeka kama neno subscribe na ni mekundu maneno hayo. Then ukibonyeza maneno hayo itakuja alama ya kengele. Then utakuwa umejihakikishia kabisa kuendelea kupata mavitu au vitu tofauti tofauti katika channel yetu. Sasa na leo siku nyingine tena tunakwenda kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza ukasoma message ya WhatsApp bila mlengwa kujua kama umesoma message hiyo. And let's say kama ukiangalia hapa Abel DBA ametuma message. Sasa Abel kule kwake itaonyesha kama tiki mbili, kwamba tiki ya kwanza kwamba message imekwenda na tiki ya pili kwamba message imefika lakini bado haijasomwa. Endapo nikifungua message hii kule kwake tiki zitageuka zitakuwa za blue. Sasa mimi sitaki tiki zigeuke ziwe za blue. Sasa nitakachokifanya mimi nita back kabisa, nitarudi nyuma, then nitazima data kama hivyo, then nitarudi kuisoma ile message. Sasa nikishafungua kama hivyo, message itabaki vile vile, lakini kule nikija kuifungua sasa, kwa sababu nimeshatoka online, nitaisoma message yangu kama hivyo, then nitabaki kabisa, nitarudi nyuma, na hapo kule kwake bado zitaonekana tiki hazijageuka, zitabaki kuwa za blue kabisa na kuonyesha kwamba message hiyo bado haijasomwa. Then baada ya hapo nitawasha data yangu kawaida na kuendelea kufanya vitu vyangu. Na vitu hivi ama kwa triki hii hapa huwa tunafanyia wale watu ambao labda ni amekuwa ni msumbufu kwako, yani kama vile lawama nyingi, unasoma message zangu then hunijibu. Ndio wengi huwa tunapenda kuwafanyia hivyo kwa sababu ya kuepusha usumbufu, kwamba anaweza akakuona labda unadharau, umeiona message yake afu umeisoma lakini hujamjibu. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba message hujaijibu, ni vyema ukamfanyia kitu kama hicho hapo, lakini wewe message umeiona na umeisoma, umeifungua, umeisoma, lakini yeye hataweza kujua kitu chochote, yeye anajua message bado haijasomwa. Sasa kwa leo tunakwenda kuishia hapo. Leo ni kitu kifupi tu tumefundishana, lakini kina maana kubwa sana kwa wale ambao hawapendi usumbufu. Usisahau kusubscribe chini ya video yako. Na kama una maoni yako chini ya video hii, dondosha maoni yako kwenye comment section pale, na tutapata maoni yako na tutayafanyia kazi. Asanteni, karibu tena Mbando Online TV.